Kusema kweli leo ni tukio la kihistoria. Leo ndoto ya chama cha cricket Tanzania imekuwa kweli. Tumeweza kuweka jiwe la msingi hapa uwanja wa Chuo Kikuu. Ni jitihada za mwaka mmoja mzima zikifanywa na mwenyekiti wetu Bwana Sheikh Umar, na pia nataka ni shukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumeweza kumpata Vice Chancellor mwenyewe Bwana Nelson Boniface ameweza kuja hapa kama mgeni rasmi kuja kutupa hiyo heshima na kuweka jiwe la msingi. Pamoja na hayo tumeweza kubahatika wakati huu umekuja wakati tumeweza kuwa wenyeji wa ICC Regional Africa Conference. Kwa hiyo imetupa bahati pia kuweza kuwepo na wa wenyekiti, maraisi wa vyama vya cricket vya nchi mbalimbali hapa Afrika kuweza kushuhudia tukio hili. Kwa hiyo ni furaha sana kwetu kama Tanzania. Mimi kwa kupitia chama nataka nishukuru Chuo Kikuu, nataka nishukuru baraza, nataka nishukuru wizara ya michezo na sana sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia, kwa sababu yeye mwenyewe kama anapenda sana michezo na kupitia kwake tunaweza kuweza kuwa na mafanikio haya leo.
Ujenzi huu pengine unatarajiwa kukamilika lini?
Ujenzi huu ndo tutaanza rasmi na tunategemea kwamba ujenzi huu uweze kukamilika katika mwezi wa 4 mwakani, kwa sababu kuna michuano ICC tayari kama umeona tumeweza kumpata mwenyekiti wa ICC Associate Members Bwana Mubashir mwenyewe ametoka Dubai, amekuja hapa kwa ajili ya hafla hii, na yeye amesema kwamba mimi nataka tournament ya mwisho ya ligi ya tatu ya ICC Challenge League ambapo Tanzania pia ni mshiriki ifanyike hapa Tanzania, Dar es Salaam, na itakuwa ni historia moja kubwa sana kuweza kufanya michuano mikubwa kama hii katika uwanja huu wa Chuo Kikuu, kwa tuweze kufanya michuano ile kama ufunguzi wa uwanja. Kwa hiyo mategemeo yetu ni hayo na matumaini yetu ni hayo, zaidi tumombe Mungu tuweze kufikisha.
Shukrani sana.
May we please stand up for a short prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا
Garudadhwaja Mangalam Pundarikaksho Mangala.
DJ take over now.